Waje brother. Ah, mama yangu amependeza kweli, wapi hiyo?
Hivi ni nani ambalo kuhusu ukaseme kwa mwenyekiti pale?
Mimi.
Wewe si ndio nimekuta kwa mwenyekiti pale? Vipi ulikuwa unamwambia nini?
Mwenyekiti gani? Mimi nimetoka Ubungo sasa hivi nimeshuka stand ujue hapa wananiambia. Sasa mwenyekiti gani wewe?
Wewe umetoka Ubungo huo. Wewe si ulikuwa kwa mwenyekiti pale?
Atakuwa amenifananisha bwana.
Ah, okay. Kwa wewe kumbe ulikuwa Ubungo.
Eh.
Basi acha moja mimi nikurudishe Ubungo.
Nilikupenda sana ila Maulana akakupenda zaidi sana, ndo maana ukasepa. Na kuna muda natamani wepo, na kuna muda tongekuwepo, asa nacheka na nani mimi?
Hivi Samdani, nikuulize swali.
Yeah, niulize na kusikiliza.
Kwanza mimi tangia nimekuja hapa sio kuona na mwanamke yoyote. Na kingine na mambo unayofanya mimi hata sielewi. Mara leo unaua watu afu unaenda kuwazika. Yaani chanzo ni nini kwa yote?
Ah, nisikize nikwambie kitu. Unajua mimi ni mtu ambaye nahitaji sana mafanikio ya haraka zaidi kwa sababu maisha yangu nimesota sana kutafuta pesa. Kwa hiyo nilienda kwa mganga akaniambia nitoe kafara ya watu watano. Na ndio maana nakuta nafanya hivi. Na naomba tu iwe siri yangu mimi na wewe, usiende kumwambia mtu yoyote huko nje. Sawa, kwa sababu mimi nimeamua nikusaidie nikuweke hapa. Wewe mwenyewe pia una matatizo pia umeua vile vile. Kwa hiyo nimeamua na mimi naye tuishi hapa. Nikufiche afu sisi mimi naye tutajua tutafanya vipi. Ni hivyo yani.
Mbona tangia nimefika hapa sijakuona na mwanamke yoyote vipi? Kwa nini unakuwa hivyo?
Ah, mimi kiukweli bado Mungu hajanijalia, sijataka kuoa bado. Ila kama nikihitaji kuoa basi sawa nitaoa. Lakini kwa sasa kwanza sihitaji mwanamke, ila baadaye nitaoa tu. Usiwaze. Basi ngoja mimi nikuache basi nikalale.
Sasa mimi naogopa kulala peke yangu, tulale wote basi.
Sasa mimi chumba changu niko hapo, ndio maana mimi niko kwambia ulale hapa.
Sasa kila siku mimi nalaza peke yangu, si bora tulale wote.
Mimi naenda kulala bwana. Acha mimi tu nikuache nipumzike. Sikia basi nikwambie. Naomba usifanye hivyo. Kwa sababu siku ya leo sio nzuri, afu nini umenikurupusha sana.
Hamna bwana, kesho nini? Mimi nataka leo bwana.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye ale, hata kama kilala njaa. Nagharamia gharama zozote kwake, nimelidhia.
Bwana mganga, kiukweli nimefurahi sana kwa kile ambacho ulichonipa siku ile. Ona, nimefurahi na nina furaha sana kiukweli. Mpaka sasa ninavyokuambia tayari nishafikisha maiti kama 4. Na kabaki maiti mmoja tu. Naona mafanikio yangu yapo karibu sasa. Muda sio mrefu nitaanza kushika pesa. Umenipa masharti ambayo yalikuwa ni mazuri na nimeyatekeleza. Bila shaka naona utajiri ukiwa karibu kwenye hili mganga. Na hata pia uliniambia nikishakumaliza tu nikufate. Ndio nimekuja mganga. Nimekuja kukueleza kwamba nafasi ulionipa nimeitendea haki. Nikabaki mmoja tu. Hata kama ukiniambia nitoke sasa, mimi saizi nikatafute huyo mtu anapatikana na naua kabisa. Nimekuja kwako mganga.
Uko sawa kijana? Uko sawa?
Ndio niko sawa. Kwani nimekosea wapi?
Umekosea masharti. Hivi unakumbuka yale masharti nilokupa? Umetembea na mwanamke.
Ah, mganga sawa. Mimi nimekiri kwamba nimekosea. Lakini nilikuwa naomba unipe baba si hata nafasi ya mwisho.
Siwezi kukusaidia tena. Na lile ndio lilikuwa sharti lako la mwisho katika mafanikio yako.
Ah, Basi mganga, naomba yani iwe nafasi ni ya mwisho tena kwa mara nyingine, nitaitendea haki.
Inatoka wapi hiyo nafasi ya mwisho? Siwezi kukusaidia tena. Naomba uende, naomba uondoke. Ondoka kijana, siwezi kukusaidia.
Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Wala mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye ah.
Bwana, sura yako inaonekana sio ngeni sana, kama waga na kuonaga kwenye serikali za mitaa pale. Vipi leo umekuja na nini leo? Au ndio umekuja kuchukua hela za sungusungu?
Nimekuja kwanza kukusalimia, salamu ndo ungwana, alafu lingine na karatasi yako. Hii inahusiana na polisi.
Yaani kwa sababu mimi hela taka nishalipa na hela sungusungu tayari.
Bwana wewe sio taka, bwana wewe sio taka. Mshenzi, muuaji, mbakaji. Hivyo hata hapa nina wasiwasi, anaweza akanikuta. Kwa hiyo hayo ndo ujumbe wako huo. Sina maneno mengi.
Sasa bwana Mkemle, mimi sijakuelewa.
Ai, ama bara wewe utani, kila kitu kiko ndani.
Yaani mauaji gani yani?
Kila kitu kiko ndani. Kila kitu kiko ndani. Mimi tena sina maneno mengi, ndo naenda zangu.
Basi
Nilikupenda sana ila Maulana akakupenda zaidi sana, ndo maana ukasepa. Na kuna muda natamani wepo, na kuna muda tungekuwepo, asa nacheka na nani mimi? Kwangu mitihani. Nimekukumbuka jama, tena zile stori za jana tungepigana nini wa kunifurahisha. Nimebaki peke yangu na huzunika. Umesepa, umekufa, sijamini kama umeshazikwa. Ninabaki kuteseka.
Vipi? Yule uko unaongea na nje nani pale?
Yule ni rafiki yangu alikuja kunitembelea tu mara moja. Ana shida yoyote wala nini, usiwaze.
Jamaa gani?
Si ni yule pale ulimuona pale, rafiki yangu tu yule kaja kutembea.
Ni karatasi ya nini? Emne.
Hii kanipa tu barua.
Nimesikia kila kitu hapo. Nataka tu uniambie ukweli, usinidanganye. Hiyo barua ya nini? Na kaja kufanya nini pale yule? Mimi sijawahi kumuona hata siku moja hapo.
Yaani kiukweli ipo hivi, yule jamaa kanifuata hapa, anatokea kwenye serikali za mitaa. Na hii barua ambayo aloniletea nahitajika kituo cha polisi siku hii ya leo.
Mungu wangu, nimefanya nini tena?
Mimi na wasiwasi na moja kwa moja kwa wale ambao tulikuwa tunawafanya usiku. Ile kazi ya kuzika watu itakuwa kuna watu wameona, ndio maana ameenda kushtaki kituo cha polisi. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa hapa, sijui wala nifanye nini kiukweli.
Mbona unanitisha? Mimi naogopa. Sasa tunafanyaje kuhusu hilo jambo? Mimi hadi naogopa.
Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kweli. Yaani sielewi kabisa.
Sasa tunafanyaje?
Ila mimi nilipata wazo. Kuna mjomba wangu mmoja yuko Tegeta kule. Anaitwa Tobi. Acha tukajifiche kule kwake. Atatusaidia sana. Kwa sababu tukiendelea kukaa hapa itakuwa ni hatari. Ikiwezekana sio kesho tuondoke wote, mimi na wewe.
No. Sawa, inabidi tuondoke mami, hadi naogopa kusema kweli.
Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Wala mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Ni afande, nadhani ujio wangu unauelewa kufika hapa sasa hivi.
We nani?
Ni afande, mwanzo ulitumiwa barua ya kufika kituoni ya kufika. Sasa hivi nimefika hapa, sina muda wa kupoteza, nataka niondoke na wewe.
Alafu nakuja. Okay sawa.
Sina muda wa kupoteza.
Naomba dakika 5 kwanza basi, kwa nikabadilisha tangu dakika 5 tu.
Sina muda wa kupoteza, naomba niondoke na wewe.
Ama dakika 5 tu mangu nakuja.
Sina muda wa kupoteza, naomba niondoke na wewe.
Dedication to my most beloved one. Me the love.
Eli Music, Chila 0404. Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye are, hata kama kilala njaa nagharamia gharama zozote kwake,